Maoni ya watu kwa Rita yamekuwa mengi sana baada ya Rita bwana siku ya jana kuwa ametambulisha mwanaume wake rasmi kwamba bwana kasha move on na Diamond Platnumz hayupo naye, na sasa Rita yuko na huyu mshikaji anaitwa Batela, na Rita anasema I'm in love, na kuanzia leo mimi ni Mrs. Batela and not anyone else, na sio mtu mwingine yoyote yule. Huyu anasema ngoja kwanza jamani nitoke barazani, nimekaa na wazee nikimbilie chumbani. Hae, official naye akaja kwa emoji ya love na love na kutoa ulimi nje, na Rita akamwambia sijiwezi baby. Huyu anasema jamaa anakula makombo ya Diamond Platnumz. Anasema sijapenda kwa kweli Rita. Rita akamjibu kwa kumwambia jamani. Huyu anasema huna unaye mtetemesha kwenda huko. Huyu anasema at least katetemesha fuvu lako, ndio maana umekuja kwa peji yake na kucomment. Kwa sababu kwamba watu hawataki wenzao wawe na furaha, sijui kwa nini. Mbona kama wewe ndo unatetemeka sasa? Hebu nenda katiki huko. Huyu anasema unajiita Mrs. Batela kwani umeolewa? Huyu anasema sasa ulikuwepo. Huyu anasema sasa unamuumiza nani? Simba au? Huyu anasema kwa mtu jamani asimove on jamani. Wewe hauna maex, una maex mangapi mpaka hapo? Ila wabongo bwana nyie, mbona huyo Mondi kaoa? Kwa nini msimwache mdada wa watu naye afanye mambo yake? Kwa hiyo kuwa na mahusiano ni kumuumiza mtu, kwamba humu Instagram kuna mtu hata mmoja yupo kwenye husiano lake la kwanza hajawahi kubadilisha mpenzi. Huyu anasema kwani kakwambia kwamba yeye yuko hapo kwa ajili ya kumuumiza mtu? Very stupid. Mtu asiringishie bwana wake jamani. Mbona huyo Simba yeye aga anatamba nabii Mzanzibari? Kwani waga anamringishia nani? Anasema jitahidi sana upendwe my dear, hiyo roho ya makasiriko ikuachilie na ufanye yako. Watu wengine bwana ni wajinga sana, yaani mtu asinjoi kisa maex. Nachoka mimi jamani, mtoto wa ubatizo wa Clement Mwandambo. Hivi hawa wanawake hawawezi kuishi na wanaume bila wanaume wakafanya na mambo mengine. Huyu anasema sijajua, ila mimi pia nawaza hivyo. Franco Batela Mganda mwenyewe huyo. Huyu anasema ni mdogo wake sasa, sio yeye. Huyu anasema mbona sasa ana Haya bwana. Huyu anasema kwamba unastahili mwanaume wa kukuheshimu mwaya, ujiachie naye hivyo na ujiachie naye hivyo. Sio wale wa kukuficha ficha kama panya. Rita akaweka moja love. Nani kaona nilichokiona mimi au umbea unanisumbua? Huyu anasema shida mwanetu, unga mwingi sange kubeba sangapi? Kwamba shida mwanetu unga mwingi sasa angekubeba sangapi wakati mwenyewe anabebwa. Anasema ile staili za ila story za mtandaoni bwana. Okay. Familia hii idumu, hatutaki mapepe. Hongera sana Rita kwa kuovercome sindano za kizazi. Rita ka cheka kweli kweli. Anasema kwamba huyu kaka haya bwana, eti anafaa katika matumizi yangu. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba na upogo huu sijui lini nitabebwa na mimi. Na uponge huu. Okay, na uponge huu na ubonge. Yeye anasema kwamba anasemaje, nyama ya kileo kabisa. Afadhali shogangu kwanza, mnaendana sana yani. Shemeji ndo huyu sasa bonge la eti shemeji ndo huyu sasa kwanza bonge la dudu. Anasema kwamba anasemaje huyu Diamond Platnumz ndiye uliendana naye. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, nachoka mimi Rita. Mbona nimemwangalia huyu mkaka kama mpanzo au niache ujinga. Wakaka kama hao sasa sio kwamba wakaka ndo kama hao sasa sio unakuwa na mtu kama kibaka. Suruali ipo magotini. Anasema mimi naona tu anko kasimama badala afanywe alale, nyie mnaenda kubebana. Anasema bora maana sio kwa ile familia wangekuchakalisha kweli kweli.